Jukwaa la KTN inaletwa kwako na Uhuru Community Development Project, UCDP, Windows of Hope for Children in Kenya.
Naam, karibu tena mtazamaji, naona bado mnazituma jumbe zenu kwa wingi, ambapo tumekuuliza wewe binafsi unaona jukumu la Rais Uhuru Kenyatta kwa hivi sasa ni lipi? Je, jukumu lake kuu kwa sasa ni lipi? Tutakuwa tukiangazia haya na mengine mengi kwa misingi ya ule uamuzi ambao umetolewa na mahakama ya juu hii leo. Tuko naye Alutalala Mukhwana, karibu tena daktari. Na pia tuko naye Murigi Kamande ambaye atakuwa akiingia studioni muda usio kwa mrefu kuungana nasi katika mahojiano haya.
Naam.
Wakili, kwanza kabisa, kwa sababu masuala ambayo yalikuwa ibuka katika kesi hii, yale ambayo tumeyaangazia dakika chache zilizopita, yalikuwa ni masuala ambayo yaliibua msisimko humo nchini na utofauti humo nchini. Wengi walitaka kujua mchujo ulistahili kufanywa, kulikuwa na dosari katika uchaguzi, maeneo bunge 27 hayakushiriki uchaguzi. Ni mambo ambayo yalikuwa yanahitaji maelezo zaidi, lakini mahakama inaposema kwamba hayakuwa na msingi wowote na hivyo kesi hizo zimefutiliwa mbali na Rais Uhuru Kenyatta ameidhinishwa kuwa rais, hilo lina maana gani? Hebu tufafanulie mawili hayo yana maana gani?
Wajua Binti Kananu, kwa kweli kwa sasa hivi hatutakuwa na mwanya mkubwa wa kuhakiki uamuzi ambao umetolewa leo, maana ni uamuzi ambao umekuwa ni wa mukhtasari tu, na ili kuhakiki kwa kina yafaa tujue hoja zilizowasilishwa tunazijua, lakini sababu zilizofanya majaji waamue walivyoamua hatujui. Hata hawakutupatia hata kielekezo kidogo. Wakumbuka tarehe 1 wa Septemba walijaribu kukupatia kata muktasari sababu zilizofanya waamue walivyoamua, lakini leo hii imekuwa tu ni kwamba sisi sote tumeelewana 6-6 kwamba malalamishi hayakufika viwango vinavyohitajika kisheria na kwa hivyo imetupiliwa mbali. Kwa hivyo itakuwa ni vigumu sana kusema ni sababu gani zilizofanya majaji waamue walivyoamua. Hata hivyo kwetu sisi nilivyoona ukisoma zile hoja, ambalo tunaweza sema tu kwamba zile hoja ambazo ziliwasilishwa kotini hazikufika katika vigezo ambavyo sheria inahitaji. Kwa mfano, majaji wamesema kwamba japo uchaguzi ulifaa urudiwe kufuatia ibara ya 140 kwamba Harun Mwau hakuthibitisha mahakamani kwamba IEBC haikutekeleza hayo. Sasa ni yapi ambayo IEBC haikutekeleza? Maana sisi tuliotarajia koti iseme ni kwamba uchaguzi mpya maanake ni hii kwamba mchujo urudiwe, watu magazeti yachapishwe upya na kadhalika. Sasa kufikia hapo, Binti Kananu, hatutokuwa na lolote litakalotuwezesha kujua hadi baada ya 21.
Hadi baada ya tarehe, hadi baada ya siku 21.
Naam, naam.
Lakini tunapoangalia kwamba jaji mkuu amesema kwamba ni maafikiano ya majaji wote sita.
Naam.
Je, tukizingatia ule uamuzi uliotolewa awali uliobatili kura ya tarehe 8, ina maana kwamba kulizuka marekebisho, tuseme hivyo, like wale maafisa ama makamishna wa IEBC na tume zima iliafikia yale malengo ambayo yalikuwa yamewekwa na mahakama, kwa sababu tunajua uamuzi wa kwanza ulikuwa 4-2 na sasa wote sita wamesema kwamba uchaguzi ulikuwa sawa, kumaanisha kwamba waliridhika na uchaguzi huo.
Naam. Wote sita. Kwanza nimesahau ningempa Rais Kenyatta hongera, maana mahakama ishaamua kwamba yeye ndiye rais. Na kwa vyovyote vile sheria inasema kwamba akishaamliwa ishaamliwa. Na mahakama ya upeo uamuzi wake ni kama uamuzi wa Mwenyezi Mungu kwamba hauna rufaa. Hivyo ndivyo hivyo. Hata hivyo, Jumatatu tukiwa katika hiki kipindi nilisema kwamba hofu yangu ni kwamba walivyokuwa wakati ule tarehe 1 mwezi wa 9 sivyo walivyo sasa, kwa sababu mambo yametokea mengi. Na kwa hivyo hata wanaposema kwamba wamesikizana wote sita, hatujui ni vigezo vipi vilioleta pamoja. Iwapo ni kama vile IEBC walivyoenda Naivasha, kutoka huko wakawa wameelewana, lakini saulika kwamba mwisho mwisho tena ikawa wametengana, taka kidogo akasema wamerudiana. Kwa hivyo hatuwezi kuelewa lipi lililoleta majaji pamoja. Kama wakili nitaweza kusema tu kwamba waliangalia sheria, wakawa wamekubaliana katika nadharia zao, na kaona kwamba wote wameamua kwamba Yale yaliyowasilishwa katika mahakama hayakufika kiwango kilichowekwa.
Kwa hivyo ni kwamba ukubaliane na kile ambacho nafikiri tunapozungumza tutakuwa tukicheza zile hoja, ndio wale ambao hawakuwa wakifuatilia ama hawakupata fursa ya kusikiza na kuona kile ambacho tumekizungumzia zitakuwa zikicheza tunapozungumza.
Hilo ndio tunasema. Naam. Naam.
Ina maana kwamba hata swali ambalo nilikotaka kukuuliza limenitoka. Ukubaliani na maoni ambayo Wakenya wanasema, wengi wao wanasema kule nje kwamba uamuzi huo ndio ulikuwa salama kwa taifa kwa hivi sasa, ikizingatiwa joto la siasa ambalo linashuhudiwa, kwamba kwa usalama wa taifa na amani nchini lazima wangeamua hivyo.
Usalama upi? Hamna usalama kwa uamuzi huo.
Kuna joto kubwa sana, joto jingi la kisiasa nchini kwa hivi sasa.
Hamna usalama. Mimi ambacho naweza sema ni kwamba majaji ninavyoona mimi waliamua kwamba swala walilopewa si swala la kisheria. Walilopewa ni vita vya kisiasa. Wao walifanya kazi yao tarehe 1 Septemba wakamaliza. Walivyokwenda kule wanasiasa wakawa ni werevu zaidi. Wengine wakashika IEBC commissioners, wengine wakashika wachache, mwisho ikawa yalivyoagizwa hawakutekeleza. Ni kwa nini IEBC haikutekeleza amri ya mahakama? Ni kwa sababu wanasiasa waliingilia na wakaivuruga. Kwa hivyo mimi kwa maoni yangu naona kwamba koti ilionelea kwamba hivi vita havitosuluhishwa na sisi kama mahakama. Wacha wanasiasa waliouoka mkate huu wenyewe wakaukule. Na naona kama wananasa waliona kitambo, Honorable Raila aliona kitambo akaamua kwamba baada ya hili hatutaenda mahakamani, maana si kazi ya Maraga tena, hii ni kazi ya wanasiasa wenyewe wasuluhishe waliloleta. Kwa hivyo huu uamuzi wa mahakama inavyoona, waliona kwamba ni heri warudishe mzigo wapi? Kwenye wanasiasa.
Na
Na usifikirie hata kwa dhana moja, dadangu Binti Kananu, kwamba uamuzi huu utasuluhisha matatizo tuliyonayo. Kwanza ndio mkoko unazalisha maua, kwa sababu sehemu moja ya nchi ilikataa tangu mwanzo, sehemu nyingine yasherehekea. Itakuwaje kuanzia sasa?
Naam, na kwa sababu tunapoangalia jinsi hali ambavyo imekuwa leo, wakili Murigi, tumeona kwamba viongozi wa NASA wamesusia, wamesema hawataki kulizungumzia hili swala, hawataki kuzungumzia uamuzi ambao umetolewa na mahakama hii leo kwa sababu wao hawakuwa wahusika katika kesi hii. Kwa kusema hivyo pekee ina maana gani tunaposonga mbele baada ya uamuzi ambao umetolewa hii leo, kinachofuata hasa baada ya wao kutoa kauli kama hiyo?
Asante sana Binti Kananu. Kwa maoni yangu ni kwamba wanajaribu kuonyesha ya kwamba hawakubaliani na huo uamuzi, na jinsi wanavyosema ni ya kwamba hautaathiri ile mipango waliokuwa nayo, na waliposema ya kwamba hatashiriki katika uchaguzi walimaanisha vile, na ukaona ya kwamba wakaweza kususia uchaguzi. Na pia ilipofika katika kesi kwenda mahakama, wao wenyewe hawakuwa ni wale ambao waliweza kuwasilisha ile kesi kotini. Lakini pia walipojumulishwa, tunajua ya kwamba walikuwa na mawakili ambao walikuwa tayari kuendelea na ile kesi, lakini koti ikaamua ya kwamba si vyema waweze kujumulishwa kama wale ambao tunawaita ni respondents. Haikuwa ni vizuri kuweza kuwajumlisha pale, na wakaweza kutolewa katika ile kesi. Nimeweza kusoma ile taarifa ambayo imetoka kutoka kwa Salim Lom. Na kile kitu ambacho ninaona ni ya kwamba wao wanajaribu kujidistance kutoka kwa kile ambacho kilikuwa kinatendeka katika Supreme Court, na wanataka kuonyesha ya kwamba hakuna loss yote ambao wameenda. Ni ya kwamba wakati wao walipoenda kotini mara ya kwanza walienda na wakaweza kuibuka washindi. Kwa hivyo huu wakati mwingine wale wengine ambao walienda ni ya kwamba NASA haikuwa pale, na kwa hivyo hakuna kupoteza, wameweza kupoteza.
Kwa hivyo si kweli vile ambavyo wengi wanatafsiri wanasema kwamba hili ni pigo kubwa sana kwa Raila Odinga na NASA kwa jumla.
Ngoja nikueleze.
Unaamini kwamba ni pigo na ushindi kwa Uhuru Kenyatta, ni pigo kwa NASA na ushindi kwa Uhuru Kenyatta?
Unajua siasa ya Kenya ni moja, ni ya kwamba wakati kila ni kama shilingi ya kwamba ina pande mbili, ya kwamba ikiegemea uamuzi, ukiegemea upande wako utajaribu kuonyesha ni ya kwamba wewe ndiye mshindi, na ya kwamba ushindi ukienda kwa mwenzako utaweza kuonyesha ya kwamba wewe hujaathirika. Na hicho ndicho ambacho kimetendeka leo. Lakini kama wale majaji wangeweza kubatilisha Huo uamuzi wa ama uchaguzi wa tarehe 24 na 6, ungeona vile hao NASA wenyewe wangeweza kujitokeza na kusema ya kwamba mnaona ni ya kwamba ni sisi ambao tumeweza kuibuka washindi, tuliweza kueleza huu uchaguzi haukuwa, ulikuwa ni bure. Na ukiweza kuangalia wao wenyewe wamekuwa wakisema tangu tarehe 24 ni ya kwamba uchaguzi ambao uliweza kutendeka ulikuwa kinyume cha sheria, ni kana kwamba hakukuwa na uchaguzi. Lakini mahakama kuu inaposema ya kwamba huu uchaguzi ni ya kwamba ulifanywa, si hawakusema ya kwamba uliweza kufanywa na kwa njia ambayo ipasavyo ama ya kisheria, lakini waliposema wame upheld huo uchaguzi na kuweza kuchaguliwa kwa Uhuru Kenyatta, basi ina maana ya kwamba uchaguzi huo uliweza kufanywa kulingana na katiba na zile sheria zilizoko.
Naam, kabla hata sijauliza kuhusu kinachofuata ama kile anachostahili kufanya Rais Uhuru Kenyatta sasa ambapo ameidhinishwa kuwa rais, tuangalie upande huu wa NASA, kwa sababu kuna ile mipango wanasema kwamba wameiweka, hawatambui Rais Uhuru Kenyatta kuwa alishinda kwa njia ya haki. Baada ya mahakama kutoa uamuzi ambao tumeusikia ama tumeufuatilia hii leo, ina maana gani kwa Raila Odinga na pia katika NASA na mipango ambayo wamekuwa wakiweka, na hatima yao ni ipi?
Asante Binti Kananu. Kwanza ni mkosoe kakangu kwamba wajua sisi ni mawakili na tunajua kwamba kesi inapowasilishwa kotini kuna sababu nyingi kadhaa ambazo zinaweza fanya ushinde kesi au ukose kushinda. Sababu ya kwanza ni ushahidi ulionao. Wewe ni mwenye ushahidi ambao unafika kigezo cha sheria katika ile sheria uliyoshtaki. Sababu ya pili, wakili wako ni wa aina gani? Wakili wako ni shupavu ambaye ni mweledi katika mambo ya kisheria. Tatu, jaji. Mara nyingi katika wanasheria huwa tunasema wakili mzuri ni yule anayefahamu sheria, lakini wakili mzuri zaidi ni yule anayemfahamu jaji. Manake kushinda au kutoshindwa kwa kesi hakutegemei kigezo kimoja. Nikisema hivyo ni hivi kwamba wakati hawa wanaharakati wameenda mahakamani, kushindwa kwao si thibitisho 100% kwamba hakukuwa na dosari katika chaguzi. Hilo nalieleweke. Kushindwa katika kesi kuna vigezo vingi. Mara ya kwanza inaweza kuwa ushahidi wao ulikuwa ni hafifu. Waweza enda mahakama, umedhulumiwa, lakini kesi yako ikawa hujaipanga vizuri na ukakosa kesi na ukashindwa kesi, lakini umedhulumiwa. Haya yamefanyika katika kila siku. Hawa jamaa kina Njonjo Mue ukiangalia walikuwa hawajajipanga vizuri. Kwa mfano, wameagiza wapewe register ya wapigaji kura, wakaambiwa bili shilingi 80,000, hawakuweza. Wamesema kulikuwa na makosa na dosari katika upigaji kura, lakini mwanzoni hawakuwa na observers katika kila kituo ili wapate zile nakala zikiwa bado ni fresh. Kwa hivyo kama mwanasheria siwezi sema kwamba kushindwa katika haya mashtaka ni ishara kwamba hakukuwa na dosari. Hilo kama wakili nitakuwa nakosea. Lakini nilivyosema, uamuzi ukishafanywa umefanywa, na katiba inasema kwamba amri ya koti ya upeo ni kama amri Mwenyezi Mungu, haina rufaa, ni kama kesi ya Mwenyezi Mungu. Hivyo lazima tutii. Na Rais Kenyatta kwa sasa ndiye rais aliyeteuliwa. Hata hivyo, NASA walikuwa wamesema kwamba wao hawatambui hizo kura za tarehe 26, na kwamba hata mahakama ikiamua kwamba Rais Kenyatta ndiye rais, hawatamtambua. Kwa hivyo mikakati ya NASA ninavyoona mimi bado inaendelea, kwa sababu hawakuwa wametegemea uamuzi wa mahakama. Tofauti tu ni kwamba kwa vile mahakama ishaamua ilivyoamua, wanajubilii watakuwa ni wenye nguvu zaidi, maana watasema kwamba ninyi mlikuwa mnasema sisi ni haramu, mlikuwa mnasema sisi tukaiba kura, lakini sasa mahakama imefanya nini? Imeamua kwamba sisi tuko halali. Ninyi tarehe 1 Septemba mlisema mahakama ni nzuri, inakuwaje sasa mseme mahakama ni mbaya? Kwa hivyo huu uamuzi wa leo utalitia lile dau la wananasa katika joto kidogo, kwa sababu sasa wanajubilii wamepata nguvu, na kama ambavyo umeona wakati wa kampeni, sasa ndio mtiririko wa matusi na yote yatafuatilia. Hakutakuwa na simile kwa upande wa NASA. Kwa hivyo NASA itabidi waweke katika ile gia ya pili, ya tatu, gia ya juu, ili waweze kuwakabili wanajubilii, kwa sababu sasa wanajubilii ndio wameingia serikalini sasa.
Aye. Na kwa kauli hiyo ndio tunaingia mapumzikoni. Tupumzike kidogo, tupate kitambulisho cha biashara, kisha tutarudi na mengi zaidi. Usiende mbali.